Bwana, mi nirudi tena kusisitiza kidogo. Wanasema kuna msemo wa sheria unasema the law is not there to save busy bodies. Yaani sheria haipo kumsaidia mtu ambaye yeye mwenyewe hawezi kujitetea kwa chochote. Ni sawasawa na katiba jinsi ilivyoainisha haki yetu ya sisi kama wananchi kudai haki kwa kuandamana, kwamba kuna namna ya sisi ya kupata haki yetu, lakini namna hiyo imeainishwa kwa katiba, sawa? Na katiba imestipulate live na imeonyesha kwa uwazi kabisa kwamba ili mwananchi apate haki yake, akiona kama kuna jambo linamkwaza au kuna jambo haliendi sawa na ametumia njia nyingine zimeshindikana, basi kuna haki ya kuandamana ili kuwasilisha ujumbe wake kwamba kitu fulani hakitaki au kitu fulani anakitaka au kitu hiki kifanywe hivi au kifanywe hivi. Sasa sisi tusiwe busy bodies, kwamba tusiwe watu ambao sheria tayari imetuonyesha tunaweza tukapitia mlango huu au tukapitia mlango huu, lakini tena tukaamua tena kukaa ndani tukajifundika kama maembe kwamba ni maembe ni mabichi sasa mpaka yaive. Unaona eh?
Lion samani kidogo. Lion samani.
Ndio.
Moderator naomba bila anajiita streamer boy. Hebu naomba block kabisa hizi takataka hapa.
Anaitwa nani?
Samani lakini. Steamer boy anaandika mna Steamer boy.
Yeah, anaitwa nani?
Mnaona sheria lakini soma kwenye comment hapa chini.
Okay.
Brother Lion for Africa, endelea.
Unaona bwana. Kwa hiyo tuko kwenye nchi ambayo sasa hivi njia nyingine zote zimeshashindikana, mahakama imeshashindikana na njia nyingine zote za kawaida zimeshindikana. Kwa hiyo njia pekee iliyobaki kwetu sisi kama vijana ni kuandamana. Tutakachokutana nacho huko na sisi ndo tutadili nazo hivyo hivyo. Kuna watu hapa chini nimeona wana comment sana, wanasema oh, sijui amani kwanza, wanaombea amani. Amani inakuja, amani na haki ni tunasema kila siku hapa, amani ni tunda la haki. Amani na haki vinakaa kwenye shilingi moja, upande huu amani, upande huu haki. Haki ikikosekana, amani haiwezi ikawepo. Unaona eh? Kwa hiyo kwa minajili hiyo sasa sisi tunatoka kwenda kuandamana kwamba hatumtaki rais aliyekuwepo madarakani, tumechoka na uongozi wake kwa sababu ya udhalimu, mauaji, kutekwa kwa watu, kupotea, uchumi umekuwa mbovu wa mwananchi mmoja mmoja na nchi kiujumla. Nchi imeshuka, tulikuwa uchumi wa kati, tumeporomoka, tumerudi tena uchumi wa chini. Mwananchi mmoja mmoja tuna haha, tuko hoi, dhoful hali. Mihimili yote ya nchi sasa hivi haitetei mwananchi, bali inatetea serikali na wale ambao walioko juu. Kwa hiyo sisi hatuna njia nyingine tena zaidi ya maandamano, kwamba tutoke twendeni tukaipambania haki yetu. Hao ambao wanasema sijui tusubiri uchaguzi uishe sijui nini, hatuna tena hiyo nafasi. Mwingine aendelee, nimepata dharura kidogo.
Jamani, habari
Karibu.
Sana.
oh, naruhusiwa kuendelea?
Endelea, endelea. Endelea.
Yeah. Jamani, Mtanzania yoyote mwenye akili timamu, hata naomba hata hawa hawa wanaokuja wanaongea ujinga hapa, hata msihangaike kuwa block eh? Inatusaidia kujua nani ana akili, nani kichwani kuna tope. Na hawa watu tunahitaji tuwafahamu mapema, kwa sababu hii hatuendi kubahatisha. Nchi inaenda kukombolewa, lakini hawa watu wakijificha, tusipowajua, tutaandamana sisi, tutakomboa nchi sisi, alafu hawa kwa sababu wanafata upepo positive. Nani amewasha redio huko?
Naomba mshushe huyo pembeni yangu anajiita handsome huyu. Shusha huyo hapa.
Moderator akitusaidia huyo anayetupigia kelele itakuwa poa.
Yuko hapa katikati ya mimi na wanne.
Handsome, zima maiki yako. Moja, handsome, zima maiki yako. Mbili, kashazima. Endelea.
Yes, nachotaka kusema ni hivi, hawa watu ambao wanaonekana wako tofauti na sisi, sio kwa sababu za kisiasa, hapana, kwa sababu za nani yuko sahihi, nani muovu, nani anatafuta haki, nani anapambania taifa na nani yuko kama parasite, amekaa kama kupe ya fyonze fyonze wapi. Huu ndio wakati ambao tunatambuana. Tusiwakimbie, tusiwablock, tuwaone. Tukikomboa nchi tujue kabisa. Unajua, msiogope baadhi ya maneno nitakayokuwa nayatumia ya kawaida. Ni hivi, hata mtu ukienda kujisaidia haja kubwa, ndio wale tutakao watoa wale, lakini waga haitoki yote, si utahitaji uchambe au ujifute whatever njia unayotumia. Hawa sasa, hawa ndio hao wanaokuja kuja wanatiki au inabidi tuwajue, kwa sababu hata wao itabidi tuwashughulikie baadaye. Tukiwakimbia au tukiwaacha wajifiche au tukiwa block, tutatoa matakataka makubwa, lakini hivi vidogo vidogo hivi vitakuja vitu vije vilete issues. Waliojifunza kidogo au waliosoma soma habari za wanyama wa porini iko hivi: simba dume anapofukuzwa kwenye lile kundi la simba lilokuwa na limiliki, kumuua au kumfukuza yule dume mmiliki wa kwanza huwa haitoshi. Akimaliza kuwatoa wale, akimaliza kumtoa yule dume mkubwa, anaua na vitoto vyake kabisa, ili kwamba ufalme wote unaobakia na kizazi chote kinachobakia hakikishe hawa ni watoto wangu na nini. Hawa lazima tuwatambue, kwa sababu baadaye tuna cha kuwafanya. Lakini sasa kuna kaka hapa amepita hapa ametuambia sababu za sisi kufanya hivyo. Sidhani kama kuna watu mpaka sasa hivi hawajui sababu. Na kwa mara ya mwisho nataka niongee na hawa watu ambao wanasema mitano tena au tunatiki. Unajua kuna watu wengine wanaweza wasielewe Watanzania wengine wanapitia nini mpaka siku moja haya yawakute. Na kuna mwingine hapa ana comment anajua yeye hajui sababu. Hatushangai, huenda wewe sio Mtanzania. Lakini kama kuna Mtanzania yoyote, alimradi tu wewe ni Mtanzania, hujui kwamba kuna vijana wenzetu ambao hata hawajafikisha hata miaka 30 ndio wako njiani kukamilisha ndoto zao, wametekwa na hata hatujui kama wameuliwa kwa sababu tu za kisiasa. Na sio kwamba huyu mtu aliyefanya hivyo na kuwaua, sio kwamba alikuwa katika harakati za kukomboa nchi, no, kwa sababu mishemishe zake za kuendelea kuiba, kuinajisi na kuitia laana nchi zinataka kuingiliwa. Mwenzetu kauliwa, kijana mwenzetu, afu wewe uko hapa unasema hujui, au uko hapa unasema unatiki na wewe ni kijana. Lazima wewe ni mpumbavu, huna akili. Namba 2, huenda kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, huwezi ukatambua sana thamani ya ulichonacho mpaka siku moja utakapokuja kukipoteza. Iko hivi, huenda hujawahi kumpoteza babako. Kuna watu wamepoteza baba zao, na aliyewaua hawa baba zao ni serikali. Lakini tuwe wa kweli tu, ni Samia. Alafu unakuja unasema mitano tena. No, huyo aliyepoteza baba yake ana baba mmoja tu. Lakini tushukuru kwa sababu labda wewe una baba, unajiandaa kutoa baba yako next time kwenye mitano ijayo. Kuna watoto hata bado hawajazijua sura za baba zao, tayari washaandikiwa barua ya kuwa yatima. Easy namna hiyo. Hivi haya yote yenyewe hayawaingii akilini? Alafu unasema hujui, huna sababu gani, hujui sababu ya kwenda kuandamana. Nyinyi hamja. Kuna swala jingine hapa la msingi sana limesemwa kuhusiana na namna uchumi unavyoharibiwa. Mpaka tu hii hatua ambayo tumeshaifikia sasa hivi, mpaka hii hatua ambayo tumeifikia sasa hivi iko hivi, iko hivi. Hizo hela za kuhonga zimeshaisha.
Ana print. Sasa akiprinti pesa, what happens? Iko hivi, huwa hawaprinti pesa kwa sababu ili pesa iendelee kuwa na thamani ni hivi, pesa iwe inazunguka, ni kwamba mtu awe anapata pesa kutokana na matokeo ya kazi anayoifanya. Lakini kama pesa ikishaanza kuwa printed, pesa ikishaanza kuwa printed, pesa inapoteza thamani kwa sababu inaanza kupatikana for free, watu hawaifanyii kazi. Itafika wakati sasa hivi dola moja ni kama 2500, 2600. Nawaambieni muda si mrefu dola itafika 5000. Na tukishafika hapo tu, whether ulisema unatiki, whether ukusema chochote, itakuwa hivi, petroli itafika 7,000 lita. Huyo nani Black nini, tusaidie kumute please.
Yeah.
Anaitwa nani?
Sawa.
Nani anaitwa?
Black Minda sijui, tusaidie kumute.
Yeah.
Yes,
Anajiita Black Mind, lakini naomba
amesha tumute tayari.
amute tu kabla moderator hajafanya kazi yake.
So muda si mrefu petroli itafika 7,000, kila kitu kitaenda juu. Alafu wewe kwa sababu ulivalishwa tisheti na kupewa shilingi 10,000, hiyo 10,000 inalipeje tisheti, inalipeje petroli ya nani kwa muda wa miaka 5? Nauli zitapanda, kila kitu kitaenda juu. Tutafikia hali ambayo walifikia Zimbabwe wakati fulani. Unaenda kununua fungu la mboga, fungu la mboga linalingana na furushi la pesa ambalo unaenda kununulia hizo mboga. Tumefika pabaya rafiki zangu. Tumefika pabaya. Dr. Mudi, sijui tusaidie kumute rafiki yangu.
Dr. Mudi tafadhali, Dr. Mudi tafadhali, zima maiki yako Dr. Mudi. Moja, Dr. Mudi. Mbili, Dr. Mudi. Tatu, na kulamba block. Dr. Mudi. Dr. Mudi na kulamba block. Zima maiki yako tafadhali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, zima maiki yako. Zima maiki yako.
Haya sawa.
Haya, mute maiki. Moja, mbili. Tuendelee.
Sawa jamani. Sasa kitu kingine ni hivi. Rafiki zanguni, hii ni vita. Hatuendi kwenye sherehe. Kuna vitu ambavyo tunavijua kabisa kwamba hivi hapa ile ni hela yetu. Kuna mwamba hapa ametoka kuvisema hapa sasa hivi. Sijui unanielewa vizuri. Tutembee navyo. Mimi nawaambieni tu hivyo. Kwenye vita watu waendage kunywa juisi. Au tunaopambana tuwatoe. Wanavyopambania vitu vya kwao wanatuua. Nyie namna gani? Wanaua, wanateka. Alafu mara 10, nyie hamuelewi. Mara 10 wangekuwa wanatuumiza, wanatuua, sijui mazingira ya namna hiyo. Rafiki zangu, mmesikia wengi ambao wanaenda huko yanaowakuta. Wananajisiwa rafiki yangu. Sijui unanielewa vizuri. Wanaingiliwa kinyume na maumbile, wanazalilishwa sexually na mazingira ya namna hiyo. Hivi hawa wanaofanya hivi, yani hasa wanatafuta nini? Okay, wamekupata basi shida yao wakuue basi, si wakuue. Kwa nini wakufanyie na hivi vitu vingine? Hawa sio watu wenye akili timamu rafiki zangu. Naombeni niwape mfano mmoja. Ukiangalia kwa kawaida, katika mazingira ya kawaida, kumkata mtu mguu inaonekana bwana, huu ni ukatili. Na kweli ni ukatili kumkata mtu mguu. Kumtoa mtu jino, huu ni ukatili. Lakini vipi kama mtu ana kansa, ipo kwenye unyayo, kidonda ni kikubwa, kinaoza na kinahatarisha maisha ya huyo mtu? No, tunasema hapana, huu mguu inabidi ukatwe. Ndugu zanguni, kukatwa mguu inaweza ikawa tiba. Rafiki zanguni, Kuchoma nyumba ya mpumbavu fulani, chawa fulani fulani, inaweza ikawa ukatili katika mazingira ya kawaida, lakini katika haya mazingira tulionayo ni tiba. Kumbamiza mtu fulani katika mazingira ya kawaida inaweza ikaonekana ni ukatili, lakini hatupo kwenye mazingira ya kawaida sasa hivi. Sasa hizi tunatafuta tiba, na lolote lile, lolote lile kwa intentions za kuikomboa taifa sasa hivi, hilo ni haki. Hilo ni haki. Kama wao ambavyo ilikuwa haki kukamata, kuteka, kubaka na kufila watu wengine kwa sababu tu ya kutunza hizo mali zao. Na sisi tunataka tutunze rasilimali za nchi. Tunataka tutunze uhuru wa nchi. Tunataka tutunze uhuru wa fikra zetu. Sasa hivi watu wengi mimi sijifichi. Sasa hivi watu wengi ili waweze kuongea hizi issues na nini, lazima ajifiche, asijulikane na nini. Na naelewa kwa nini wanatakiwa wafanye hivyo. Lakini kwa nini? Hiyo ndo maana ya kutokuwa free. We are not free. Ukitaka kuongea ukweli lazima ujifiche. Kwa nini ujifiche? Alafu unasema we are free. We are not free. Tuko utumwani bado. Tuko jela. Hatuko free. Mtu pekee ambaye yuko free ni mwizi, mbakaji, mfiraji. Wale ndo wako free. Kina Kikwete. Wale ndo wako free. The rest tuko utumwani, rafiki zangu. Huwezi kutoa mawazo yako ukiwa free. Huwezi sema ukweli ukiwa free. Huwezi kuwatetea wanaoonewa ukiwa free. Tuko utumwani. Na tusiogope tarehe 29. Tarehe 29 iwe ni siku ambayo baadaye unaweza ukaja ukaambia watoto wako kwamba hey, na mimi nilikuwa sehemu ya watu ambao walipambania uhuru wa nchi. Tarehe 29 tunaomba iwe kwenye rekodi. Iwe kwenye rekodi ya tarehe ambazo taifa itakuja kufanyeje? Itakuja kuzikumbuka. Lakini tukiendelea kukaa kama hivi tutazoea, na hakuna kitu kibaya kama kuzoea shida. Ukizoea shida, baadaye inakuja kuwa sio shida. Na hawa nimalizie na hawa mashabiki sasa, hawa chawa hawa chawa wa kutiki hawa. Nawaambieni tu kitu kimoja. What goes around comes back around. Hawa watu wanaoandamana, majority ya watu wanaoandamana ni watu ambao wanaomboleza majanga ambao ndugu zao yamewakuta, vifo ambazo baba zao wamevikuta, mateso ambayo watu wamepitia. Kuna watu wamevunjwa miguu, kuna watu wamedhulumiwa mali zao, kuna watu wamepitia makubwa sana. Mioyo ya watu wengi inaomboleza. Alafu kuna mioyo ya Watanzania wenzao ambao wanasema no, hawa ni wenzetu. Taifa kama taifa sio mtu mmoja, lazima tuko wengi ndio tunatengeneza taifa. Hawa lazima tulie pamoja, lazima tuokoke pamoja, kwa sababu ukiona mwenzio ananyolewa, zako tia maji. Sasa mimi sitaki kutia maji, lazima nihakikishe huyu mwenzangu kunyolewa kwake hakuishi au asinyolewe kabisa. Lakini wako wapumbavu ambao wanashabikia kumiminwa kwa damu za Watanzania wenzetu, wanashabikia kumiminwa damu za vijana wenzetu, wanashangilia vifo. Sio kwamba wanashangilia vifo directly, lakini mtu yeyote ambaye unakuja unasema jamani, nani kama mama, na unakaa unatukenulia meno, huyo ni mkatili, msindikizaji. Yani anashangilia vifo vya rafiki zetu. Mitano tena, yani waliokufa miaka 5 iliyopita hawatoshi, anashabikia, anataka wafe wengine tena. Ndio mzione katika namna hii hizi sura za watu wanaotiki na sura za watu wanaosema mitano tena, mitano tena, kwamba hizo bandari zilivyouzwa haitoshi, ziuzwe nyingine tena. Hawa watoto.